To serious threats of cancer and what have you.
Kikao cha kamati ya bunge ya elimu na wizara ya elimu, lengo ni kujadili mgao wa fedha katika bajeti ya mwaka ujao wa kifedha wa mwaka 2024 mwaka 2025.
It is supplementary supposed to be.
Katika bajeti hiyo iliyopendekezwa, Wizara ya Elimu itapokea shilingi bilioni 139.1, ila kuna wasiwasi kuwa kiwango hicho cha fedha hakitakidhi mahitaji ya elimu ya bure kwa shule za umma za msingi na sekondari, huku shule za upili za awali JSS zikiathirika zaidi. Kulingana na Wizara ya Elimu, mgao unaohitajika katika shule za JSS ni shilingi bilioni 46.1, ila fedha zilizopendekezwa kutengwa zimepungua kwa takriban shilingi bilioni 15.4. Bajeti hiyo inamaanisha kuwa ufadhili wa serikali wa shilingi 15,042 kwa kila mwanafunzi wa JSS utapungua.
On free junior school, there is also an underfunding of 15 billion shillings going into next year, an equivalent of not funding 1 million students at junior school.
Isitoshe, itakuwa vigumu kwa shule za JSS kuimarisha miundo msingi kutokana na upungufu wa shilingi milioni 621. Wanafunzi ambao hutegemea mpango wa lishe bora shuleni huenda wakakosa mlo, kisa ni kuwa bajeti haijatenga shilingi bilioni 4.9 za kufadhili mradi huo. Hayo yakijiri, utekelezaji wa masomo bila malipo pia huenda ukayumba. Ili kuwapa kila mwanafunzi shilingi 1420 ya ufadhili wa serikali, Wizara ya Elimu inahitaji shilingi bilioni 9.781, ila kuna upungufu wa shilingi milioni 660. Na si hayo tu, wanafunzi zaidi ya milioni 1.3 hawatapata ufadhili wa shilingi 22,244 kutoka kwa serikali ifikapo muhula wa tatu mwaka huu. Hii ni ikiwa serikali haitaongeza takriban shilingi bilioni 12.
Free day secondary education, we have a deficit of 12.7 billion shillings, or an equivalent of 540 students who will not be funded if we use the full capitation of 22,000 shillings. But if we were to utilize the 63.8 billion shillings that has been given to us on all the students who are in our high schools, then we shall be funding at an average of 18,757,000 per child.
Harriet Chimea, K24.